Ready.
Okay, so Pastor, kuna hii story yenye imetrend sana ya director Herman na bibi yake ambaye anaitwa Nyambura Mburu. Walifanya mpaka harusi na tangu waoane Nyambura amekuwa akichapwa. Yaani Nyambura vile alikuwa anaelezea, bwanake akishtuka tu anashtuka kama ni kitu ilikuwa tu karibu, anaanza kumchapa nayo, hata kama ni panga. Hata sijui kama unaona uso vile anakaa, miguu, kila mahali ako na vile alikuwa anachapwa na huyu bwanake, mpaka ikafikia wakati wakakuwa wafanye harusi. Vile walikuwa wafanye harusi, Nyambura akafikiria bwanake ambaye ni Herman atakuja kubadilika. Akakosa kubadilika. Kwanza after harusi akakuwa ni too much. So nimeona hiyo story imetrend sana kwa mitandao na watu wanauliza kwa nini alikuwa anakaa in a toxic marriage. So sijui kama wewe maybe ushapatana na vitu kama hizo na maybe unaweza sema aje kuhusu hiyo story. Unafikiria ni kwa nini? Na vile Nyambura ni kasupu, ni ile chocolate color, ile color ya dhao. Why was she not running away from that toxic marriage?
Okay, kuna kitu kimoja nachoelewa hivi. Kuna mwimbaji aliimba akasema, mke mwema kutoka kwa Mungu, nimemwomba Mungu na ngojea. Unasikia? Kwa hivyo sasa, mke mwema ama mume mwema anatoka kwa Mungu, na anayetoka kwa Mungu, umepiga magoti yako ukamwomba Mungu akakupatia. Eh? Na hata Mungu mwenyewe anasema kwamba, Biblia inasema kwamba hakuna mtu anaweza muomba babaye samaki akampatia nyoka. Unasikia? So napozungumzia habari marriage, marriage ilikuwa ordained kutoka kwa Mungu. Hmm? So when you marry a person, marry a friend. Unasikia? Unapoolewa na mtu, oa mtu ambaye ni rafiki. Eh? Mtu wa karibu na wewe, mtu ambaye mtacheka na yeye, mtu ambaye mtafurahiana na yeye, mtu ambaye mtalia na yeye, mtu ambaye yani mtakuwa kitu kimoja. Lakini siku hizi sio hivyo. Siku hizi unakuta mtu anaolewa kwa sababu yuko desperate. Eh? Anaangalia miaka yake, anasema miaka imesonga songa. Sasa na sasa hii lazima nifanye nini? Lazima niolewe. Hmm? Na swali ni hili, kama wewe unasema miaka imesonga songa, je, umemwomba Mungu? Eh? Je, umeomba Mungu? Mtu anayemwomba Mungu hungojea. Nasema no, wakati wa maandiko anasema kwamba Mungu hachelewi, na wala hakimbii, anakuja kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo kama umemwomba Mungu, ngojea mume, Mungu akupe mume kwa wakati unaofaa. Na Mungu akupa mume, anakupatia a friend. Eh? Anakupatia a friend. Mtu ambaye mnaweza cheka na yeye, eh? Mtu ambaye mtafurahiana na yeye, mtu ambaye mtaolewana, mtaelewana na yeye. Na pia kuna msemo unasema kwamba two cannot work together unless they agree. Kwa hivyo wewe kama hampatani na mtu hamwezi tembea pamoja. Mm? Usiolewe na mtu kwa sababu uko desperate. Utaumia. Mm? Usiolewe na mtu kwa sababu huyo mtu ako na pesa, umeona huyo mtu ako na pesa. Eh? Wewe unaona pesa pale, pesa zikiisha basi, eh? Kutakuwa na shida. Wewe umeolewa na mtu kwa sababu umeona hii jamani handsome, eh? Eh, hujui kama labda amejibleach, hiyo mafuta ikiisha, eh? Sura yake inarudi ya kawaida. Hata mwanaume anaweza mtu kwa sababu umeona sura yake ni mzuri, hajui kama hiyo sura ni ya kununua. So pesa ikiisha, hiyo sura inarudi ya kawaida. Wengine hata wanakuwa wameweka makeup, unaona mtu unamuona tu wakati ameweka makeup. Na wakati anapoenda kulala, akiamka asubuhi anakaa kama monkey. Hmm? Sasa mimi nasema kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa si kitu ya kupombeleza iwaka. Hmm? Ndoa si kitu ya kulazimisha iwaka. Jambo la kwanza, kama haujaolewa na mtu, soma mtu kwanza. Take time. Soma huyu mtu ujue kama mnaweza tembea pamoja. Mtu akianza kutandika makofi na mjaoana, urudi uingie kwa hiyo ndoa, inamaanisha wewe hauna akili. Inaonyesha you are desperate. Inamaanisha wewe mwenyewe haujipendi. Lazima kwanza usome huyu mtu kwanza ujue kama anaangaa kifafa. Ukishaamka ukiamua kuolewa kwako, unajua hapa ninaolewa na mtu mwenye anaamka kifafa. Eh?
Nisoma mtu kwanza ujue huyu anaruka kichwa. Ndio unajua sasa huyu ninaolewa kwake nikijua anafanya nini? Anarukaga kichwa. Kwa hivyo akiruka kichwa lazima nikuwe tayari kuruka mbali na yeye. Anaweza chukua kisu afanye nini? Anidunge ama achukue panga anikatakate. Sio kusema tu ya kwamba mimi muda wangu wa kuolewa umefika lazima niolewe. No. Huyu mtu mnaolewa naye hamuoani muishi siku moja. It is a matter of life time until death. Na unapowapa kiapo pale kusema kwamba until death will do us part. Lazima kuwa umeamua kabisa huyu mtu nitaishi naye. Lakini jambo la kwanza, wewe umeolewa na, yani wewe mko kwa relationship, amekung'oa meno, amekung'oa meno mbili ama tatu. Alafu unaendelea kusema kwamba nitaolewa na huyu. Wewe na wewe kichwa yako si mzuri. Wewe macho yako yako na shida. So jambo la kwanza, kabla uingie katika marriage, pima hii marriage uone kama ni mzuri ama si mzuri. Si mtu akivaa nguo kwanza, ukitaka kununua nguo kwanza lazima ujipime. Jipime hiyo nguo uone inakutosha. Kama unataka ile ya kushika mwili, unaweka hiyo ya kushika mwili. Kama unataka ya kuachilia, unanunua, unachukua ya kuachilia, unasema ah, niko sawa. Sasa hii nguo nikinunua iko sawa. Hivyo hivyo kabla hujaolewa, unajua huyu jamaa is a friend. Ako na roho mzuri. Hasira yake ni kiwango fulani, kipimo fulani. Si ati unasema tu kwa sababu huyu mimi nimekuwa miaka yangu imefika kuolewa, nitaolewa. Na ndio unakuta wengi wa wanawake wanakatwa mikono, wengi wanachinjwa, wengi wanauawa kwa sababu aliolewa tu kwa sababu aliona muda umefanya nini? Umefika wa kuolewa. What is marriage? Marriage it's not about the desperation. Ati kama umekuwa desperate unasema sasa nao nitaolewa tu na mwenye anakuja. Mwenye atakuja tu ndiye atanioa. No. Lazima huyu mtu umempenda. Lazima huyu mtu umeona kwamba mnaweza tembea pamoja katika raha na katika shida. So wewe ukiamka tu hivyo useme mwenye atakuja akuje, mwenye atakuja akuje. Kuna mwingine kusema, mwingine unasema kwa Kikuyu, mimi najua tu kwa Kikuyu, sijui kama Wakikamba wanasemaje. Mkikuyu unasemanga, kuna msemo unasemanga yobokaga na kiria emeretie. Anasemanga hivi sasa ati wewe na nini? Unasemanga yule mwewe. Mwewe kama amekamata hiyo ni kifaranga ama ni kuku, huwa anafanya nini? Anaenda nacho. So marriage si kusema tu mwenye atakuja. Unajua sasa siku hizi mambo yamekuwa tofauti. Kama ni wasichana wanasemanga jambo la kwanza lazima kuwe na nini? Money, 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 money on the box, money. So mwanamke akiona jamaa ako na pesa, anasema hata kama hana sura, sura hiyo sura tunaweza ongelelea, lakini pesa kwanza. Wewe ujuangi hizo pesa zimetoka wapi? Ujuangi hizo pesa labda ni za makaburi, ujuangi hiyo pesa labda ni damu za watu. So wewe unaingianga mahali pale, labda hiyo pesa imepatikana kupitia kwa uhai wa watu, imepatikana kupitia kwa damu za watu. So unapoingia hapo lazima damu yako imwagike, kwa sababu hizo pesa zilipatikana kwa kupitia kwa damu ya watu. So kinachozaliwa kwa damu lazima tu kitakuwa through damu. So umepatikana, umeolewa katika mtu ambaye pesa zake zinapatikana kwa damu. Kwa hivyo damu mara mingi utamwaga damu, utamwaga damu mara nyingi, kwa sababu pesa zake zinapatikana kwa damu, utajiri wako unapatikana kwa damu. So wasichana ambao wako sasa, msiolewe na mwanaume tu kwa sababu ni tajiri. Jambo la kwanza, si encourage watu waolewe na watu ambao hawana kitu, lakini jambo la kwanza, elewa kwamba mwanaume, qualification ya mwanaume ni awe mtu ambaye ako na bidii, mtu ambaye yuko na vision. Vision yako na yake ikiweko pamoja italeta utajiri. Na ni heri ile utajiri umetafutwa na mke na mume pamoja. Ikifika mahali kuna shida unasemanga hai, na kama haingekuwa huyu my wife singefika mahali hapa. Kwa hivyo unapofikiria ati habari ya kumwacha, habari ya kumtesa, una feel kile kitu ambacho. Lakini sasa unakuta kwamba huyu tu umempata hivyo, ukamwambia tukimchapa yuko mahali pale, ukichukua nyundo mgonge yuko mahali pale, umfanyie lolote yuko mahali pale, basi unaona huyu atanaweza muua kwa sababu hana pa kwenda.
Mtu wakati anapoolewa, wengi unajuanga umetoka kwenu, umekuwa ukiishi, umekuwa ukikula, haukuli kwa sababu hiyo mwanaume, hauvai kwa sababu hiyo mwanaume. Mumeunganika tu muwe kitu kimoja, na mumeunganika uwe kama msaidizi kwake. Msaidizi hawezi kuwa mtumwa. A helper can't be a slave. Kwa hivyo wewe unapoamua kwenda kuwa slave ya mtu, basi utakubali kufanyiwa chochote ambacho anachotaka. Leo anasema weka kidole hapa nikate, unaweka kwa sababu wewe ni slave yake. Leo atasema weka macho moja nitoboe, unafinya macho moja, mwambie toboa hii. Unatoboa kwa sababu wewe umeamua kuwa slave yake. So marriage is not about slavery. Sio utumwa. Marriage ni kitu ambacho sasa mumeingia pale uwe kama msaidizi, a helper. Leo helper ni mtu gani? Helper ni mtu anafanya wewe, anakusaidia kusonga mbele. Mtu anakufanya, anakushikilia usonge mbele.
Pastor, nikukate kidogo. Ukisema ni kama unasema sasa it's all about marriage, na unaona tu vile dunia inaendelea, unapata hata wasichana wengine wadogo mara wanauliwa na kurushwa huko kwa mto, wengine wanauliwa kwa Airbnbs. Does it mean pia wenye wanauliwa kwa BNBs bado wao wako in a marriage, ama ni ushetani umeingia kwa wanaume, ama ni nini imeingia kwa wanaume haswa?
Sasa yote imeingia kwa wote wa pande zote mbili, si wanaume peke yake, kwa wote, hata kwa wanawake. Kwa sababu mwanamke huyo unakuta labda mwenye ameuawa pale, mwenye amemuua ni mtu ako na 60 ama 70 years, na msichana mwenyewe ako na 20 years ama 22 years. Hapo hakuna upendo iko mahali pale. Hiyo ni biashara, ni pesa. Wewe umeenda pale kwa sababu ya tamaa, unaenda kutafuta pesa pale, unataka kwenda kuomoka, eh? Kwa sababu umeona mtu ako na pesa, unataka kwenda kuomoka, na huyo jamaa naye anajua haka karaka kama mtu ni damu fresh, huyu nikienda kumtoa sacrifice, nitakuwa tajiri. So wanawake, kabla uende pale kwa inaitwa hizo room hizo inaitwa RB Airbnb, lazima kwanza ujue ni nani mnaenda mahali pale.
Airbnb.
Unaenda na rafiki ama umeenda kufanya biashara? So kama umeenda kufanya biashara, basi utafaidi mwenye ambaye mnafanya biashara na yeye. Labda anataka share kubwa. Wewe share yako ni kidogo na yeye anataka share kubwa. Yeye amekulipa uende mahali pale. Amekulipa 50,000 na wewe unalipa na maisha yako. So namba kubwa ya mambo yanayoendelea saa hizi unakuta yote wote wamechangia, wanawake wamechangia, mwingine ako pale kwa sababu anataka pesa, anataka kufanya biashara na mwili wake. So unapofika mahali pale, basi anakutana na huyo mtu naye pia anataka kufanya biashara na mwili wake. Wewe unataka kufanya biashara na mwili wako upate faida, na yeye anataka kufanya biashara na mwili wako apate faida. So unapoenda mahali pale unajua kwamba wewe mwenyewe umelipa gharama yako kwenda mahali pale. Wakati mtu anakupatia 50,000 na aende alale na wewe, na wewe umekubali na umejipeleka pale, hakuna mtu amekulazimisha. Haujaenda kwa sababu ya upendo. Umeenda pale kwa sababu ya biashara. So wengi wanaouawa pale pale wanauawa kwa sababu ya biashara, sio kwa sababu ya mapenzi. Juu mtu akikupenda atakutunza. Mtu akikupenda atakuchukua kama mtu atakudhamini, anadhamini maisha yako. Jambo la kwanza mimi nasema, jambo la kwanza hata katika upendo. Kuna watu wanasemaga kwanza ati mtu hawezi kukusaidia kabla haja kuoa. No. Upendo, ukipenda mtu hata kabla hujamuoa unaweza kumfanyia anything kwa sababu kinachowashikanisha ni true love. Lakini kama hakuna true love mahali pale kuna hatari. Mimi nasema tu mahali hakuna true love kuna hatari. Na kwa sababu kama wewe umeolewa kwa mtu ama umeenda kufanya urafiki na mtu na mpendani, uko pale kwa sababu ya pesa, eh? So huyu mtu anaweza kufanyia anything. Sababu anajua amekulipa.
Pastor, labda tukirudi kwa mada ya leo kuhusu Nyambura, hapo mwanzo tukianza ulisema ya kwamba tunafaa mtu anaomba kwanza, alafu ndio Mungu anakuelekeza, sio?
Yes. Yes.
Alafu kuna wenye ambao kwa stori mingi zenye tumekuwa tukisikia, unapata ya kwamba wengi wenye wamefanyiwa hizi vitendo, unapata kwamba huyo mtu alikuwa hadi anaenda anaswali, unapata huyo mtu akisema mimi hadi nilikuwa nimefast kwa ajili ya Bwana. So wakati ambapo alipatana na mtu Akapata akajua ya kwamba huyu basi, kwa kuwa nimekuwa kwa maombi nikiomba nipate Bwana, kumaanisha huyu ndiye Bwana, ndiye ambaye Mungu amenielekeza kwake, si ndio? Alafu tena unapata the same same people ndio sasa wanakuja baadaye sasa kujutia, wanashangaa ni nini nilikuwa nimeomba, kwa nini kwa sasa huyu mtu amebadilika hivi, ama kulikuwa na confusion tu pahali. Labda utuelimishe kidogo kuhusu hiyo, ni nini huwa kinafanyika ili hii confusion mingi ishe?
Sasa kuna mambo ya kuomba na kungojea, na kuna ile umeomba na ukachoka kungoje. Mambo ni mawili. Umeomba na ukangojea, na wewe umeomba na ukachoka kungojea. Shetani pia anajua mwenye anangojea na anajua mwenye amechoka. Sasa kwa wale ambao wamechoka, shetani anakuja kwanza, anakuambia huyu ndio wako, na kwa sababu umechoka already, unapoona unasema asante Yesu, haleluya, glory to God, raba shaka bayanta. Unafanya nini? Anakuja na huyo ndio shetani. Lakini yule ambaye hachoki kungoja, anangoja Mungu, hata anayekuja ana macho ya roho ya kuona huyu ametoka kwa Mungu, na kama si wa Mungu anajuanga si wa Mungu. Lakini yule amechoka, ha? Yule amefika mwisho, yule amefika mwisho kabisa, yeye hata haombi tena, anasema mwenye atakuja akuje. Na hapo ndio shida inatokezea, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba Mungu huwezi, mtu hawezi muomba baba mkate akampa
Jiwe.
Akampa nini?
Akampa jiwe.
Akampa jiwe. Na wala hawezi muomba baba samaki akampa nyoka. Ukimwomba Mungu mume mwema, atakupa mume mwema. Ukimwomba Mungu mke mwema, atakupa mke mwema. Unasikia? Lakini sasa inategemea maombi yako, unaomba kwa tamaa. Unajua sana kuna watu wanaombaga, anapoomba, anaomba lakini macho mengine iko wapi? Macho moja imefunga na ingine inaangalia. Na ninakuta sasa huyu anaomba, anaomba kazi. Na shetani anamwambia umeomba kazi, kuna mtu anahitaji pale kwa baa. Unahitaji kuwa waiter wapi? Kwa baa. Na si umeomba kazi, si kuna kazi mahali pale. So wewe umeokoka, lakini unajua kwamba kazi yako si kazi ya kwenda kufunulia walevi pombe. Kazi yako si ya kwenda kuuza nini? Kuuza kwa kilabu. Lakini unasema nimeomba, lakini kuna kazi ya kilabu imekuja, wacha niende nikafanye. Si Mungu amekupatia, ni shetani amekupatia. Kwa sababu hata shetani anajua kile tunachoomba. Unapoenda kuomba, hata shetani anajua umeomba nini? Umeomba mke. Kwa hivyo wakati ambapo unaonekana wewe umechoka kabisa, umerelax, Umerelax katika maombi, anakuletea ndio huu. Na kama hauna macho ya kiroho, basi utamchukua nani? Huyu ambaye umepatiwa na shetani. Na hivyo ndivyo inapoenda sasa. Anasema Mungu naomba mume. Sasa napoomba mume, kunatokezea kama mtu mahali pale amekuja na V8. Anasema ni aje sister, uko mzima, umeolewa? Hapana, sijaolewa na nimekupenda. Na kwa sababu umeona V8, nao unakosa kumuuliza Mungu, huyu ndiye niliyeomba? Tamaa inakuingia. Tamaa inapoingia basi unaingia kwa mtu wa nini? Unaenda kwa mtu wa V8, na pengine wakati umeenda kwake umeenda kwa kaburi. Ndio umeingia kwa kaburi. Na hapo ndio unakuta sasa shida inatokezea mara mingi. Wewe umeokoka, uliomba Mungu akupe mtu ameokoka, unatokezea kimlevi pale kinaanguka chini, na kwa sababu kiko na pesa unasema Mungu anasaidiaga mwenye amejisaidia. Amejisaidia. Unasema tu hata kama ni mlevi Mungu atafanya nini? Atafanya nini? Atamsaidia, ataokoka kwa sababu ya bora nimempenda. So unakuta wakati mwingine ni maamuzi yako. Unapofanya uamuzi, fanya uamuzi thabiti ambao utakupendeza na upendeze Mungu. So mambo mengine ambao wanawake ama watu wanafanya maamuzi yao ya kibinafsi, hawamuhusishi Mungu katika maamuzi yao. Ndio umefunga ukaomba, lakini wakati umefunga ukaomba umengojea ama umechoka? Yeah, kwa sababu nao halafu wakati ambapo sasa wengine waona wakati umefunga sana majaribu huwa yanakuwa mengi. Sasa inategemea utaanguka katika majaribu ama yale majaribu sasa wewe utayatoroka majaribu. Kwa sababu Biblia inasema mtorokeni shetani naye atawakimbia, mkimbieni shetani naye atawakimbia. Huwezi toka tu hapa hivi useme nao ati kwa sababu mimi ni mchungaji nimeitwa na Mungu nitaingia pale kwa Inange kwa wale mambo ambao wanajiuza niende kuwawekelea power hivi wote waokoke na wako uchi.
So hapo sikutumia hekima. Nitaingia mahali pale na wataninasa. Kuna mchungaji hata mmoja pia alikuwa anaenda kufanya witnessing, na alipoenda alikuwa ni hapa kwa nisikia ndio sijui ni majengo ama ni wapi kwenye makahaba wanajiuza. Alipoenda mahali pale na kihubiri na ndugu mwingine akasema mimi sina neema ya kuingia mahali pale. Akasema nitaenda, mimi nimeitwa na Mungu. Alipoenda huko wanawake walimshika wakamrepu usiku mzima mpaka asubuhi. So alipotoka pale kwenda kanisani akasema, wapendwa, nienda kuhubiri lakini shetani hakufurahia nikihubiri. Wanawake walinishika wakanirepù usiku, mniombee wapendwa. Sasa akiwa kanisani, askofu akakaa kungoja amalize, akamuita hapa, akamwambia, ndugu, wewe mwenyewe unahitaji kukombolewa, unahitaji kuwa na macho ya kiroho. Kwa hivyo unapoomba pia tumia macho ya roho. Ambia Mungu kabisa, nionyeshe huyu kama ni kweli ni huyu. Na unajua kama unaombanga kwa kweli, unaambianga Mungu nataka sign. I need a sign, na Mungu atakwambia. Kama ni mtu anapenda watu, nasema mimi napenda mtu anapenda watu, utaona kweli mkitembea na yeye anapenda watu ama hapendi watu. Hata kama ni mke, kuna wale ambao hawapendi watu. Na unakuta hata kama wachungaji ndio wanapita kwa hiyo shida sana. Kama mchungaji ukiwa mke mwenye hapendi watu, kanisa linaisha. Maana sasa wewe ukisema usaidie, unamwambia usijaribu tena. Ukimsaidia tena utaona anampigia simu, anamwambia wewe takataka hii, usijaribu tena kupigia pastor simu. So now katika marriage lazima uambie Mungu, nipatie thibitisho kama ni huyu ama si huyu. Lakini wengi wanaanguka katika mitego, wanaanguka katika majaribu ya tamaa. Swali la mwisho.
So Pastor, kuna watu wanaulizia maybe wanaweza kukupata aje? If you don't mind, kindly unaweza tuambia mahali tunaweza kukupata.
Haya, mimi napatikana, unaweza kunipigia simu, uwe ng'ambo, uwe Kenya, uwe nchi gani, utanipata kwa sababu mimi wote wananifikianga, wawe ng'ambo, wawe Germany, wawe wako Iraq, wawe wako Marekani, Canada, wote huwa wananifikia na tunaomba na hao na Mungu anatenda. Si lazima ukuje hapa, imani inatosha. So nipigie simu tu mahali popote ulipo. Kama unataka ushauri wa kiroho ama kuna jambo ambalo unapitia na unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji Mungu aingilie kati, nipigie simu 0721, sorry, 0722. Hiyo 21 ni personal. 0722 744672, 0722 744672. Nipigie kama uko kule, uko sehemu ambayo unatumia kadi, tafadhali ukipiga hiyo kadi nikose kuchukua, andika ujumbe kwenye WhatsApp, nitakujibu. Hiyo ni rahisi kwa sababu kuna watu wengi wananipigia na kadi kutoka nje. Sasa mimi siwezi nika call back kadi. So nipigie hata kama ni kadi hiyo, lakini ukinikosa nitumie ujumbe kwenye WhatsApp, nitakujibu, nitakwambia ni wakati gani tutaongea. Maana nina watu wengi sana wananipigia, kuna watu wananipigia kutoka Amerika, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka France, watu wengi sana. Kwa hivyo ukinipigia simu uone sichukui, niandikie ujumbe kwa WhatsApp, nitakujibu na nikwambie wakati gani ambao tunaweza ongea na wewe. Ama pia ukiandika kwa WhatsApp pia hata mimi mwenyewe naweza call back. So Mungu awabariki sana. Thank you.